Wadhamini wa chama, waheshimiwa sana wajumbe wa baraza hili kuu la chama chetu, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi na kifupishaga Mapinduzi, na kama hadithi ya kipofu moja maarufu alijulikana kama Bartimayo, mimi nilikuwa sioni. Mtakumbuka katika hadithi hiyo kipofu huyu alikaa pembeni mwa barabara akasikia hadithi ya mzee wa siku anapita, naye akapaza sauti akasema, "Mwana wa Daudi unirehemu." Na mzee wa siku aliposikia habari hiyo alisimama akamuuliza swali moja, "Unataka nikufanyie nini?" Na huyu kipofu alijibu kwa jibu moja, akasema, "Mimi nataka kuona." Mzee akampaka tope katika macho yake, akamtemea mate, akamwambia akanawe. Kisha akamuuliza, "Unaona nini?" Kipofu akasema, "Ninaona watu kama miti wakitembea." Kwa maneno mengine, alikuwa anawaona watu lakini alikuwa hawaoni sawa sawa. Kwa Kiingereza akasema, "I see men walking as trees." Kipofu akasema jambo lingine, akamwambia mzee wa siku, "Ninaomba uniguse tena." Na katika safari hii ya siasa tunapita mahali kwingi, labda kuna mahali tunaomba tuguswe tena. Tumepita katika harakati, tumepita katika kukijenga chama chetu kwa wivu mkubwa. Matumaini yetu kama Chadema, tuguswe tena ili tulifikie lengo la kuweza kushinda. Kisha akaulizwa baada ya kuguswa mara ya pili, "Unaona nini?" Akasema, "Sasa nawaona watu sawa sawa." Mzee wa siku akamwambia, "Usirudi katika mji uliotoka." Nyalandu alipoguswa tena, nikaamua sitarudi tena Mapinduzi kule ambako nilitoka, kwa kuwa nilikuwa sioni na sasa naona. Kuna siku nikiwa Chadema, nikiwa Mapinduzi, nilikuwa na hamu ya haya mageuzi. Unajua mambo hayaanzaji siku moja. Nikamuuliza mwenyekiti wenu, na mimi nikiwa Mapinduzi Mbowe, nikamwambia tukwee mimi na wewe na wengine katika mji mkuu Yerusalemu. Na nilikuwa namsikiliza, namuuliza mambo mengi tukiwa katika Yerusalemu Israeli. Siku moja nikawa na safari kwa mwaliko wa mwana mfalme wa Saudia, nikamwambia Msigwa tukwee pamoja na mimi katika mji mkuu Riyadh katika nchi ya Saudia. Kuna maswali nilikuwa namuuliza, mimi nikawa nimeguswa tena katika hiki chama. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, nasimama mbele yenu kuwaomba ikiwapendeza, mkiona vema, mnipe kibali cha kusimama kama mgombea wa kiti cha urais na kupeperusha bendera ya chama chetu pendwa. Nimetembea kanda zote za bara, nimetembelea Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeuona utashi, nimeiona ari ya wanachadema, lakini vile vile nimeyaona matamanio na matarajio ya Watanzania wakitaka mabadiliko. Kama baba wa taifa alipoenda Diamond Jubilee, wakati Nduli Amini anavamia nchi yetu, akasema sababu ya kumuondoa Nduli Idi Amini tunayo. Na mimi nasema leo sababu ya kuiondoa CCM tunayo, nia ya kuiondoa CCM tunayo, uwezo wa kuiondoa CCM tunayo. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, ni azma yangu na ni kusudio la moyo wangu kushirikiana na wanachama wa chama chetu na viongozi wa chama chetu bara na Zanzibar ili tushinde madiwani wa kutosha, tushinde wabunge wa kutosha, tushinde urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar. Nipo tayari na nimejiandaa tufanye kampeni katika siku zilizotangazwa 60, tuende katika majimbo 4 kwa siku, tuweze kuyamaliza nchi nzima kwa kufikia kila jimbo hadi muda wa kampeni utakapokwisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, niko tayari tuende katika usafiri wa anga, tuende usafiri wa ardhini, tuende usafiri wa maji, ili tuwaambie tena Watanzania, Tanzania bila CCM inawezekana. Waheshimiwa wajumbe, tunataka kujenga Tanzania iwe nchi moja amazing. Tunataka kurejesha tena tabasamu katika nyuso za wazee wetu. Tunataka kurudisha upya matumaini ya vijana wa Tanzania wote. Tunataka Wazanzibari wamiliki tena rasilimali zao za mafuta na gesi na uchumi wa bahari kuu. Tunataka wanachadema wasiisome namba tena. Tunataka kama alivyosema mwenyekiti, wana CCM nao wasiisome namba tena. Tunataka Watanzania wote wasiisome namba tena. Nchi hii iwe nchi moja amazing chini ya uongozi wa Chadema. Chini ya uongozi wetu Watanzania wataimiliki rasmi rasilimali yao ya ardhi. Tutaondoa ukomo wa kumiliki ardhi. Tutahakikisha kwamba tunampunguzia rais madaraka lukuki aliyonayo, na tutaandika upya katiba ya Tanzania tukianzia na rasimu ya Jaji Warioba. Tutaimarisha uchumi wa nchi yetu. Tutahakikisha tunashusha kodi na kuongeza uwekezaji wa mitaji mikubwa na midogo, na tutahakikisha kupitia mpango huo tunaongeza soko la ajira kwa vijana na makundi mengine. Tutaanzisha kama nilivyosema awali benki ya vijana. Tutahakikisha tunaimarisha ushiriki wa wanawake wetu katika uchumi na biashara, na tutahakikisha tunawaenzi wazee wa Tanzania kwa kuweka mifumo endelevu na imara ya kuwatunza wakati wa uzeeni. Tutahuisha tena utoaji wa huduma ya afya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutarekebisha ubora wa elimu kote nchini. Tutashirikiana na uongozi wa chama chetu, tutashirikiana na wanachama wetu, na tutashirikiana kuhakikisha Chadema kama taasisi, kama ilivyoasisiwa, kama inavyoendelea kukua, inakuwa kutoka utukufu hadi utukufu. Waheshimiwa wajumbe, aliimba Bahati Bukuku akasema, nilipoianza safari walinitia moyo, nilipoonyesha matumaini mavikwazo vikwazo yakaanza. Na mimi kama sehemu ya chama hii nilijiunga na Chadema 2017 kama limbuko la kwanza kutoka CCM, na baada ya kuona haki inapotoshwa nikawa kiongozi wa kawaida, mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya Singida Kaskazini, nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya kati, nikawa mjumbe wa kamati kuu, nikawa mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu inayoshughulikia masuala ya nje na mashirikiano na mahusiano mtambuka, nikawa sehemu ya familia hii pendwa ya Chadema. Lakini na mimi pia nikaswagwa selo.
Malizia.
Kama waziri mstaafu nilikuwa tukijenga Chadema ni msingi, nikaswagwa selo, nikalala selo, nikalala selo, nikayaona mateso ambayo wengi katika chama hiki wameyapitia. Mimi ni mwenzenu, mimi ni Chadema, naiona Chadema ikisimama, nayaona matumaini ya Watanzania yakibebwa na chama chetu Chadema. Na ninawaomba nikiwa nimesimama mbele yenu kwa moyo thabiti, kura ya kila mjumbe wa Baraza Kuu, na nasema kama yule binti zamani Esther, nakuja malangoni penu.
Asante.
Mkiona vyema mniruhusu kuingia katika malango yenu. Asanteni sana. Mungu ibariki Chadema. Mungu ibariki Tanzania.
Maswali.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.